The playlist.
Alright, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. We got King Kiba.
Yeah, baba.
Yes, mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl. Sasa tumeshasikiliza Masozi, time hapa naenda kuisikiliza Kadogo.
Mhm.
Kwanza tupige nayo story mbili tatu.
Aha.
Kiba, hivi ngoma ni kweli ni dedication au umeimba kwa ajili ya mke wako kama ilivyokuwa Mvumo wa Radi? Kwa sababu verse ya kwanza kuna ile line unasema mtoto anatokea 2x4 Mombasa na mke wako ndo hiyo hiyo.
Ah, mke wangu.
Alafu verse ya pili anasema akaja mpaka Bongo.
Yeah.
Kwa hiyo umemtoa Mombasa ukamdondosha Bongo.
Yeah, baba. So yeah, mke wangu kwa bahati nzuri ni toto. Umenielewa?
Yeah.
Mm.
Ile mzungumzia humu ndani ni kadogo boss. Umeelewa? Kwa kadogo dogo aka kanapenda keroro, unajua tuzungumzie wewe in reality way, eh? Kwa sababu unakwenda club sometimes unakutana na wasichana wadogo wamekaa, unajua lazima unakutana na wasichana wadogo wadogo na maumbile madogo, unaelewa?
Yeah.
Mm.
Lakini wanakunywa mvinyo, umeelewa? Wanakunywa pombe. Kwa hivyo mind yako inaweza ikajiuliza kwamba huyu under age ama vipi? Unajua pombe hairuhusiwi kwa watoto, I mean kwa watu ambao umri wa chini, si ndio?
Yeah.
Mm.
Mwisho ni under 18.
Under 18.
Yeah, umeelewa? Kwa
Yeah.
Mm.
hivyo hairuhusiwi, umeelewa?
Mm.
Sasa unapomuona msichana mdogo ana umbile dogo ukafikiria labda ni mdogo, afu akawa anakunywa pombe. Sio, ni maumbile tu, umeelewa?
Yeah.
So nimefanya hivi ili wawe huru, wajisikie kidogo hata kwamba love na tunajali kwamba wapo watu kama wao. Umeelewa? Kuna watu ambao wana maumbile madogo lakini wanakunywa pombe, lakini age inaruhusu. Sawa. Kwa hiyo nikaona niimbe mziki, nikapata tu idea nasema na itabang na ni kweli kalikuwa kazuri sana.
Oh, yeah.
Maumbile madogo.
Kadogo dogo. Ile muda mwingine kazuri sana.
Hivi wakati video inatoka au kabla ya video kutoka, kuna nafasi ambayo shemeji pale nyumbani aliweza kuicheki na kuna baadhi ya scene alizipitisha au kuna baadhi ya scene ilibidi zibadilike mwishoni mwishoni pale, kama kuna katoto kadogo na Alikiba, kuna hiyo, of course ni kazi ile, lakini ikawa inaenda kidogo.
Wewe sasa unataka kumvuta mke wangu aje katika upande wa wivu. Utanisaidia ndugu yangu.
No, of course ni kazi.
Utanisaidia hapa, vingine alikuwa hajaviona, sasa unamuonyesha. Maana kuna muda pale mtu unaona kama ananikwangua hivi.
Ehe, unafanya kaifuatilie.
Nikaona rrr, nikasema no, stop it. Kwa hivyo kwanza kwa bahati mbaya mke wangu alikuwa hayupo, japokuwa nimeshutia Kenya, lakini ilikuwa Nairobi. Nilikuwa naye bega kwa bega katika kila kazi za vijana ambao tulikuwa tunafanya hapa.
Yeah.
Kila mmoja na nyimbo yake.
Yeah.
Chidi na nyimbo yake, Karima na ngoma yake, huyu bwana naye Kili na ngoma yake, Abdi Kiba na ngoma yake, mimi pia na ngoma yangu.
Kings Music Record. They mean business, goddammit. I like that. Big step. Yeah.
Umeona bwana?
Big step. Congratulations.
Kwa hivyo tulifanya kazi na yeye alikuwepo.
Yes.
Lakini kwa bahati mbaya nilimwacha Mombasa, mimi nikaenda Nairobi nikashuti Keroro.
Oh yeah.
Yeah. Lakini vile vile nimemsurprise katika video kwamba hajaiona na yeye, kakutana nayo tu kama watu wengine.
Kizazi sana. Akakutana nayo. Oh yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuhusisha hiyo Keroro? Kwa nini umeamua kuhusisha Mzinga wakati video inaanza sekunde ya 0 mpaka sekunde ya 40 umekuja na mkebe mmoja wa moto sana, convertible actually, bima ya kizazi sana, alafu ukamvutia waya mtoto fulani hivi.
Yeah, nikamwambia yo baby, let's go.
Mtoto akaanza kuleta mashauzi mengi na nini.
Twende bwana. Niambia nini bwana, mimi nimechoka. Nikamwambia ndakupa energy. Kama umejisikia kuchoka. Akaniambia nini nini hiyo? Niambia mufaa, mimi nataka bapa bwana mzinga.
Yeah. Na wewe na pombe najua haviendani kabisa.
Nataka mzinga. Akaenda kapewa mizinga huko. Tipa.
Yeah baba.
Soma hiyo. Yeah, so yeah, ni idea tu ambayo ilikuja tukaona tuchangamshe watu katika hilo na ili uweze kuleta uhalisia wa story ambayo kwa nini yule msichana nilimvuta akaja mpaka club.
Yeah. Oh yeah.
Ndio vile kama unavyoona.
Sawa.
Nimemwambia tukutane huko, akaja akaingia peke yake, nadhani ulimuona akati anaingia.
Yeah.
So yeah, she was just there, ameshika akaenda akaja na bapa lake zinga kama amekuja kukaa pale. Sasa kwenda pale akawa ananisumbua yani kilikuwa kisumbufu sumbufu, mara kinafanya hivi kinataka kunywesha pombe.
Akataka kushike hivi.
Kama ulikuwa unaona nikawa naikataa hivi.
Ati kinataka kuninywesha pombe.
Yeah, ndio.
Katoto.
Kadogo dogo. Kwa hiyo kataa kuninywesha pombe na mimi nikawa nakataa kataa, lakini
Maumbile yake madogo.
Mm.
She was very sexy and sweet.
Oh yeah.
Okay.
Hivyo yani.
Sex and sweet, I like that.
Yeah.
Najua wewe na pombe ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo msimamo umebaki pale pale au aliweza kukubadilisha kidogo siku hizi Kiba nayo hata kidogo shot mbili tatu?
Yaani kama mimi sijasimama kuna watu watasimama. Yaani msimamo uko pale pale. Kama ulivyosimama. Msimamo kama ulivyosimama shaka.
Oh yeah.
Aha.
Na utaendelea kusimama.
Haijabadilika. I like that.
Yep.
Anyway, mimi nadhani kile kipande cha mwanzo ilikuwa ni kwa ajili ya promotion ya Mofire. Lakini wakati unampigia yule mtoto simu, wakati anaichukua ile simu kuna chupa pia ya kinywaji iko hapa pembeni. Though sijabahatika kujua ni kinywaji gani. Ni kwamba Mofire imezaa brand nyingine tena ya kinywaji kingine tena ambacho kitakiwa kipite tu kidogo kionekane, then kuna promotion yake inakuja.
No, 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 no. No, no.
Aha.
No.
Ilikuwaje?
No, it was like, idea ambayo imepatikana pale ni kwamba tufanye kitu ambacho kita distract watu wasijue kitu gani ambacho tumeplan kufanya. Lakini kama tunazungumzia vinywaji, why Mofaya isionekane?
Yeah.
Na ile nini script ambayo nimepewa ni kwamba lazima nimconvince yule msichana hawezi kutoka. Alikuwa hataki kutoka. Nikamwambia sasa kama hawezi kutoka, anasema amechoka. Umeona? Nikamwambia basi nitakupatia energy ya kutoka. Akasema energy gani hiyo? Nikamwambia Mofaya. Akasema nataka bapa, hataki Mofaya. Anakataa Mofaya, wakati watu wanasubiria Mofaya.
Kwa hamu tena.
Nikamwambia basi poa, tutakutana huko.
Yeah.
Kwa kile kinywaji pale kilitokea tu. Just kutokea pale kitandani.
Anaye alipewa mizinga tu. Kilitokea.
Oh yeah.
Yeah.
Anyway, sawa, tukirudi kwa Kings Music, kuna room ya kumsaini msanii wa kike anytime soon, na yawezekana labda Ruby akawa ni moja kati ya wasanii ambao watasainiwa Kings Music, kwa sababu Ruby amefanya kazi na Abdu Kiba na ALIKIBA alisimamia ile ngoma kwa asilimia zote, na ALIKIBA anakubali uwezo wa Ruby.
Kwa nini umemtaja Ruby?
Nimtaje Ruby kwa sababu amefanya kazi na Abdu Kiba na unaonekana unapenda muziki wa Ruby, na Ruby anaonekana sasa hivi hayupo chini ya lebo yoyote, so labda kuna room ya kumsign Kings Music.
Naheshimu uwezo wa Ruby na napenda muziki wake. Napenda sana. Lakini kama unasema sababu ni kwa sababu amefanya kazi na Abdu Kiba. Abdu Kiba alishafanya kazi na Dalila, alishafanya kazi na Shishi Baby.
Yeah.
Yeah. Basi pia hata watu wa sign. Nope. Ukweli ni kwamba wapo wasanii na nachotaka mimi ni kutoa talent ambayo kweli itakuwa talent.
Yeah.
Sisemi kwamba Ruby hana talent au wasanii wengine, but nataka niwaletee mpya, watu wapya, watu waweze kuwapokea, wape nafasi. Na to be honest, so far tunaye msichana na
Okay.
Exclusive right here.
Yeah.
tunaye msichana, lakini pia tunahitaji wengine.
Yeah. I like that.
Kwa kuonyesha kwamba wasichana tunawaheshimu, ni mama zetu. Wasijiweke nyuma, wasijiweke nyuma.
Yeah.
Wasanii wa kike sasa hivi kidogo kuna changamoto kwa wao wenyewe, lakini hawako wengi still, bado tunawahitaji wawe wengi kama sisi wanaume, kwa sababu mnafanya kazi gani? Wanafanya nini wanawake? Kwani Mungu aliwanyima kipaji?
Vipo.
Sasa ndio maana it means kwamba wanataka kufanya kama Mungu aonekane mchoyo, kama alitupa sisi sana wanaume, wakati wenyewe pia wanavyo vipaji vya kuimba.
Yeah.
So yeah, waje tu.
Huyu ambaye yupo unaweza ukamunveil hapo, unaweza ukamtaja hapa.
Siwezi kumtoa sasa hivi.
Nani mwaka huu anakuwa anasainiwa au mwakani tena?
Siwezi kumtaja. Hajatangazwa lakini bado tuko naye.
Oh yeah.
Okay.
So probably next year.
Yep.
Inshallah.
Inshallah.
Katika ngoma ya Kadogo Keroro kuna ile line, kuna kama maneno nayatamka 001 ni mwaka 2001 ambao kama kweli ilikuwa inahusiana na ndoa yako na mke wako kwamba ndo mwaka ambao mlikutana, au hiyo 001 ina maana gani?
Yeah. 001 ni count namba 1 ya Kenya.
Oh yeah.
Count namba 1 ya Kenya. Vile vile ni kama ina represent Mombasa.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na huko Mombasa ndiko alikotokea wife wa dunia. Na vile vile mshikaji wangu Hassan Joho, governor, rafiki yangu.
Yeah. Yeah.
Vile vile ni yeye ni tunamshukuru sana. Yeye amekuwa msaada mkubwa sana mpaka unavyoona mpaka Kings sasa hivi wamesimama, na alikuwa anani push sana, ananiambia Ali, please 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 please, lazima ufanye kitu na hawa Kings, sababu hizi nyimbo ambazo wanafanya hawa vijana yeye anazisikia.
Kwenye shule, yeah. Yeah.
Tukikaa tuna play, mbona kwa makali sana hivi bwana, hey please, mimi naomba niwaalike basi mje kufanya video huku, fanyeni huku wapi. Yeye katusaidia vitu vingi sana, na yeye ni mlezi wetu, na bado tutaendelea kumshukuru kwa kila kitu ambacho ametufanyia.
Yeah, 001.
Yeah.
Sawa, hapo umemsema wife wa dunia ambaye ndo shemeji yetu. Kuna baadhi ya wasanii kama of course hii ni official, Jay-Z na Beyonce wanafanya kazi pamoja, wanatokea katika video pamoja. Davido nadhani alifanya na mpenzi wake, Wizkid alishawahi kufanya na mpenzi wake Trey Songz, anafanya nao wengi sana, tena ex zake jamaa. Kuna plan labda kuja kuona Kiba na wife wa dunia unavyomuita wewe? Kuna ngoma umesema hapa kila mtu ana ngoma, labda nyingine zipo ndani zinaweza kuja kwamba Kiba na wife wa dunia katika chupa.
Amna. Amna.
Hujafikiria kufanya hivyo? Na sio kitu chako ambacho unapenda sana kufanya hivyo.
Amna.
Haitakuja kutokea hiyo.
No.
Yeah. ALIKIBA sio mtu wa kuonesha magari kama wasanii wengine, sio mtu wa kuonesha majumba kama wasanii wengine, sio mtu ambaye anaweza akawa na mkwanja mrefu sana akawa na zihesabu zikaenda viral kwenye mitandao and stuff like that. Kwa nini unachagua your lifestyle?
Sababu sitaki kuonesha kama wewe unaona. Why do I have to show you wakati unaona? So kwanza kabisa ningetaka watu waelewe kwamba kuna Mwenyezi Mungu alitutofautisha. Na sio wote tutaingia peponi.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sio wote watakaoingia peponi, kuna wengine wataingia motoni.
Yeah.
Na kuna wengine pia watafikiriwa.
Waingie wasiingie.
Umeelewa? So vile vile sio wote watakao kujionyesha kitu gani wanacho. Yaani sio kwamba mtu anapanga tu kwamba mimi sitaki niishi maisha, hapana, automatically inatokea kwamba mimi I don't like this kind of life, yeah, unanielewa?
Lifestyle?
So yani iko hivyo automatically.
Oh yeah.
Mimi ukiniuliza sina jibu.
Oh yeah. Equal to.
Yeah, mimi yani yeah, lakini nikisema nikupe sababu na I can see watu wana struggle na maisha. Unanielewa? Alafu wewe unakuja unaleta hizo show off na nini na vitu kama hivyo kwamba mimi I have this and this. Eh? Si nini na nini. Kuna wengine wamekufanya upate hivyo vitu. Unaelewa? Let's say mimi niseme hapa nije afu nipate niwe fresh nikae na mgari afu nipite barabarani afu naweza nikamwagia hata watu maji vile vile. Eh? Mbona unalinga wewe? Wewe ulikuwepo wakati mimi natafuta. Umetafuta lakini alokusupport ni huyo unayemsema. Umeelewa? Kwa watu kubali wanakufanya unapata, na ukipata ndo unapata hayo gari.
Yeah. Oh yeah.
Umeelewa? Na vitu vingine.
Yeah.
Au mimi sidhani kama ni fair kupost chakula. Kipost kitu ambacho unahisi kama mwenzako anahangaika na utafuta hana. Sioni kama ni fair.
Unaona ni kama kuringishia?
Sioni kama ni kwamba unakaa unapita barabarani unanawa maji yani una hadharani au unakaa kwako unatumia maji. Kuna watu hawana maji boss.
Kuna watu wananawa vinywaji.
Kuna watu wanahangaika. Kuna watu yeye imagine kwamba kuna mtu ana pesa ana act like kwamba this is not America.
Oh yeah.
Umeelewa? So lazima tuishi kiubinadamu, tuishi tukimjua Mwenyezi Mungu kwa vile vitu ambavyo tunafanya. So kimpango wako unavyofanya, ndio maana nakwambia sio wote watakaoingia tutakaoingia peponi.
Tunahesabika.
Sio wote watakaoingia peponi, sio wote ambao wataingia motoni.
Sawa. Kwa hiyo ALIKIBA, kwa kauli hiyo unajiverify, unajipigia tiki kwamba pepo naiona.
Inshallah.
Inshallah. ALIKIBA nafahamu
Unataka nikatae? Wewe vipi wewe?
na
Nani anapotaka kule?
hakuna mtu anayekataa.
No.
Hell no.
No.
Sawa, hapo ulisema kwamba msimamo wako wa kutokunywa kilevi utabakia pale pale na utasimama sana, kwa sababu nafahamu wewe ni mtu ambaye ni mtu ambaye pia unafuata misimamo ya dini na maisha fulani ambayo kama ulivyosema yamekuja labda automatically au ulivyolelewa, malezi and stuff like that.
Ndio. Shwe shwe.
Je, kwa sababu wewe ni mtu wa dini sana na kwa sababu yani sio dini sana kwa maana yani ni mtu wa dini sana, lakini ni mtu ambaye dini pia ipo kwa ALIKIBA, unanipata? Tutegemee kuona ALIKIBA labda anaongeza mke wa pili kama dini inavyoshauri?
Na kwamba utanisaidia. Shekhe, utanisaidia shekhe. Wewe uliza tu. Kiukweli kwanza unaposema kwamba ni mtu wa dini sana hapa. Unajua unapokuwa unazingatia maadili ya Kiislamu, unalinda dini yako na vitu kama hivyo.
Sio dini kiva. Definitely.
Of course tumekatazwa vitu vingi sana, hata muziki wenyewe hauruhusiwi. Lakini mimi ndo nilipoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Sina jinsi. Lakini kiukweli ni kwamba sinywi tu pombe. I mean, sitaki kunywa pombe si kwa sababu tu kwamba mimi ni Muislamu. Hapana. Waislamu wengi wengi wanakunywa boss. Hata ukitaka kufuata mfano mwezi wa Ramadhani basi napungua, si ndio?
Yeah.
Na licha tu ya hivyo tu, kwa mimi na washikaji zangu na wajua watu wengine kwamba ni Waislamu lakini wanalewa wengi tu.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni kimpango wao.
Kila mtu na maisha yake.
Kila mtu na maisha yake, huwezi kumlazimisha mtu.
Yeah.
Wanaelewa kwamba this is not right ama nini nini ama vipi. Watu wengine wana shida, wengine wana stress, wengine wanakwambia ukinywa inapunguza.
Yeah.
Umeelewa? Mi binafsi niko yani hivyo tu. Sipendelei na si kwamba ninazingatia sana kwamba ni kwa sababu Muislamu basi sitaki kufanya hivyo, hapana. Ni maamuzi.
Yeah.
Maamuzi na kujielewa, kujitambua, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu kama mimi ni msanii, kioo cha jamii, itafika kipindi na kunywa pombe, nitaenda kwenye stage, nitafanya vituko.
Definitely.
Kama nilikuwa ninaelimisha basi nitavuruga sasa. Kwa sababu watu washaanza kunipenda sasa, ndio wananipenda sasa. Mbona ALIKIBA alifanya? Umeona bwana? Na nitavua nguo pale. Unajua pombe sometimes inashindwa control.
Definitely.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani utashindwa kucontrol, itakucontrol kila kitu. Unasikia kuvua, vipi nivue sivua tu poa.
Utaharibu hata hiyo kazi yenyewe.
Nivue, umelewa mzee. Na wewe unaacha mambo hadharani, kila nyoka anatoka na kwa ausha.
Yeah.
Haifai.
Yeah. Hatari chef.
Unajiaibisha boss.
Yeah. Yeah baba.
Lazima ujue jinsi gani unaweza kufanya kitu kwa jamii, watu kukupokea na kukuelewa kwamba wewe ni mtu fulani na uko pale kwa ajili ya kutuelimisha na kutuburudisha.
Yeah.
Sisi tunaangaliwa na watu wengi.
Yeah.
Yeah.
So mke wa pili?
Najaribu sana kukupoteza katika hilo swali wewe.
Yaani anazunguka mno.
Fahamu mjanja kweli rafiki yangu wewe. Angekuwa mtu mwingine kashapitisha. Wata. Sasa unatakaje boss?
Ah, kama dini inavyoshauri.
Utanitafutia?
Ah, wapo wengi sana. Yeah baba.
Yeah, baba.
Ya, inshallah Mungu akijalia. Ya, acha tu nitakupigia. Nitakupigia wewe, mimi wewe simu nitakupigia shekhe. Jamani utanisaidia mimi nakwambia. Kwa
Kuna plans
Kizazi sana.
hivyo ya.
zozote za kumuona ALIKIBA kwenye upande mwingine wa masumbwi, kwa sababu tunaona sasa hivi pia kama ilivyoanza kwenye football.
Uliona jinsi gani nimepost ile video, that's what wanasema, sio? Na ni mazoezi tu, ni mazoezi. Unajua muda mwingine unapostiwa mikono, unaweza kukutana na chochote kile. Yaani sio kwamba mimi sio, mimi it means kwamba siko kinyonge.
Eh.
Aha.
Unaelewa?
Njoo vizuri.
Siko kinyonge.
Njoo vizuri.
Ukija kushoto mimi nakujaza na kulia.
Eh. Njoo vizuri.
Kwenye muziki hiyo. Kwenye muziki hiyo.
Nakujaza kivyovyote hivyo ukitaka. Kwa hivyo ni mazoezi tu ambayo nilikuwa nikifanya nikapost, kwa sababu muda mwingine watu wanatakiwa kujua unafanya nini. Labda ukiamka muda mwingine unafanya nini, unaimba tu ama unacheza mpira tu.
Yeah. Kitu gani cha tofauti?
Na I work out kidogo to stay in shape.
Yeah.
Unajua kucheza mpira ndio unakuwa issue kabisa.
Yeah. Kizazi sana. I like that. Sawa, tufanye kama tuna bless ngoma na tutakuja ku sign out, yeah?
Yeah.
Yes. Keroro kadogo. Let's go, let's do this, huh?
Ae.
Kuna chochote unaweza kaisindikizia ngoma?
Unataka nisindikize? Bwana ijaje bana?
Bado haijaja.
Kadogo kanapenda keroro, keroro, keroro. Kadogo kanapenda keroro, kembamba kadogo dogo kanapenda keroro. Akaja bongo. Akaja bongo. Keroro. Akidrinka na yumba yumba. Keroro. Nasikia I'm in love, sio kidogo. Anaweza love, anankosha kwa vile vile kuragaranso anankosha. She must be there, she will be there. Whoa, whoa. Kadogo dogo. Unawataka machali, unawakata mamazi. Yeah baba.
Yeah, baba.
Yeah baba.
Brand new right here, huh? You already know.
The playlist.